Eh, eh. Na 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 na. Oh oh. Na na na. Ha. Ukijiuliza maswali utapata jibu, lakini ukikaa kimya utakuwa bubu. Hebu jiulize maswali upate jawabu, usije ukapoteza wako wajibu na wajibika. Tutakiume ea, tutakiume na kazabuti Mungu anione ea, Mungu anione na wajibika. Tutakiume.
Niambie baby.
Safi, niambie.
Naona tamthilia imekuweka bize.
Oi, unavyoipenda hiyo.
Baby.
Safi mume wangu.
Naona uko bize, tamthilia imekuweka bize sana.
Wewe acha tu ninavyoipenda hiyo.
Unajua bwana, ukikaa nyumbani kama hivyo unatakiwa usikie ghasia ghasia kidogo. Mara baba baba baba.
Ushaanza.
Odi.
Mke wangu hoji.
Odi.
Nani tena? Karibu.
Odi.
Karibu pita.
Ah, asante. Sasa hizi jamani.
Salama, karibuni.
Salama.
Ah, asante.
Karibuni.
Asante. Za hapa.
Ah, salama.
Wema.
Salama, salama. Karibuni bwana.
Asante sana.
Ndio, za kutoka hapo.
Ah, salama sijui.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Samahani.
Ndio.
Tunaweza tukaongea kidogo faragha.
Sawa, haina shida. Mke wangu, naweza ukatupisha kidogo na maongezi mawili matatu na hawa wageni.
Karibuni.
Asante sana.
Ndio. Jasmine mdogo wangu.
Abe kaka.
Nimekuita hapa nikuulize kitu. Bwana Musa unamjua?
Eh, namfahamu. Si yule ambaye babake ni rafiki na baba yetu.
Aswa.
Namfahamu.
Nimekuja hapa anataka kuleta posa.
Posa?
Ndio.
Anataka kumposa nani?
Si wewe kwani hamjazungumza?
Yaani kaka, mimi hata sijazungumza naye huyo mkaka. Yaani swala la kumwambia ati nenda nyumbani kanitolee posa, sijui mimi nimekubali sijui nakupenda. Yaani hata sijapata kuongea naye. Mimi hata sijazungumza naye chochote.
Mke wangu, nayasikia?
Mimi hilo jambo siliafiki kabisa. Hivi Musa na Jasmine, hivi kweli unaweza yani hivi ukiwasimamisha wanaweza kweli kuendana? Mimi siafiki kabisa Musa amuoe wifi yangu. Kwanza unavyomuona yule Musa, kwa kwenyewe chakaunate madongo poromoka, hana mbele hana nyuma, yaani siku tatu jembe liko begani. Siwezi. Yaani kama mchuzi wa kondoo ushapoa, hana radha. Siwezi.
Nimecheza na kitabu miaka kibao. Leo hii eti niolewe niende kijijini kweli? Kwa hiyo kakaangu umeridhika mimi niolewe na yule mkaka? Yaani napingana kabisa na swala hilo kaka.
Lakini mkumbuke mapenzi hayana tajiri wala maskini. Wawili wakipendana mambo yanaenda.
Sikutishi huyo mkaka. Mimi siwezi hata kuishi naye. Yaani asikudanganyeni kwa hivyo viurithi alioachiwa na babake. Nilipokuwa mdogo nimeishi maisha ya shida, mwenyewe nimepata elimu yangu, sasa hivi nahitaji mtu ambaye mwenye pesa zake nikae niishi. Siona kama wifi umemtoa kijijini kaja mjini anang'aa.
Haswa kwanza hiyo shepu ya kuolewa na Musa ukabebe jembe.
Kwanza ilo jembe lenyewe naliwezea wapi hapa shoga yangu?
Basi sawa, mimi yule bwana akija tampa majibu yake juu ya msimamo wako ili apate kuelewa.
Eh, wewe mwambie tu akatafute sehemu nyingine. Mbona wadada tuko wengi?
Mume wangu, vipi mpaka muda huu leo utoki?
Niambie. Nimesahau leo miadi na yule mtoto wa rafiki yake mzee.
Nani? Musa?
Ya, wanakuja leo kuhusiana na jibu lao. Kuhusiana na masuala haya ya Jasmine, tuongee nao tuyamalize. Tuache tena kusumbuliwa huko.
Mimi sipendi watu wenye mikosi kufika humu ndani kwangu, lakini unajua kabisa yule atatuletea mkosi humu ndani.
Tuna jinsi, acha tuongoje.
Lakini anyway.
Hodi hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Za saizi.
Salama.
Salamu. Karibuni.
Mheshimiwa.
Naam.
Sisi ndo kama vile tumefuata kuhusu yale matokeo yetu.
Ni kweli Jasmine nilikaa nikazungumza naye, ila Jasmine kwa sasa ana ndoto ambazo anataraji kuzitimiza. Kwa hivyo kwa sasa si muda mwafaka wa yeye kuolewa, hivyo hawezi kuolewa kwa sasa. Toka awali niliwaambia kwamba lazima tukubaliane na jibu litakalotoka kwa muhusika. Nadhani tumeelewana.
Mheshimiwa, mimi nilitarajia we kama kaka kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini umetuvunja matumaini yote. Kweli kakaangu?
Hivi kaka, umesahau kwamba mimi baba yako na baba yangu walikuwa ni marafiki? Hivi ulishindwa kutumia nafasi hiyo kaka yangu?
Nyi. Hebu isheni hapo hapo. Urafiki na ndani ya nyumba yangu haihusiani. Kwani nyie hamjui kukataliwa nyie? Mtu keshasema hataki, full stop. Nyie mnamng'ang'ania nini?
Shemeji, mimi naongea na kaka. Afu sitoshe mimi na huyu tunafahamiana, yani tunafahamiana sana. Baba yake na baba yangu mimi ni marafiki.
Huyu ni mume wangu.
Mimi huyu ni kaka yangu.
Sasa ndio utatofautisha kati ya mke na kaka. Kwani nyie mbona mna mambo ya kizamani? Mtang'ang'aniaje wanawake nyie? Mshaambiwa hamtakiwi. Kwanza naona mnatuletea mkosi tu humu ndani.
Hii familia mimi hainijui. Hii familia hii hainijui mimi. Lakini nitaenda mnavyotaka nyinyi. Si mnataka nifanye ninavyotaka mimi? Nenda mnavyotaka wao.
Kijana, unanitisha ukiwa ndani ya nyumba yangu?
Mimi sitishi. Ila nasema ukweli.
Hamna hata aibu. Hivi nyie mmefunzwa kweli kwenu? Kubishana ndani kwangu, si ndio? Hebu waangalie miguu yao utafikiri wamekanyaga kwenye majalala machafu.
Lakini okay. Anyways, mimi nitajua cha kufanya ni nini. Wao sana nikatalia mimi. Nasema tena, nitaenda mnavyotaka nyinyi. Yaani umesahau kabisa kwa baba yako na babangu mimi walikuwa marafiki. Na pia umenisahau kabisa. Unashindwa kufanya jambo hili. Basi nitaenda mnavyotaka wewe.
Hiyo sio sababu, sio sababu. Fanya unachokijua wewe.
Huo urafiki ni mambo ya kizamani wewe.
Sawa. Twende. Twende rafiki yangu, twende. Mimi nitajua cha kufanya mimi.
Kwaherini. Natutisha ndani ya nyumba yetu? Nategemea uchawi? Sisi tuna Mungu bwana.
Mzee wangu mimi nimekuja bwana. Na lengo la kuja kwangu hapa ni kuhusu jambo lile la hazina ulioniambiaga. Kikweli mimi nimekaa, nimetafakari, nikaona kwamba haina budi nikubali kuhusu ile hazina.
Ndio.
Sasa sijui nini nifanye mzee wangu.
Sasa maneno yako mimi nimekusikia na nimeshakuelewa, lakini umetulia, hujaacha utundu utundu, maana ile maana ndio maana inaitwa hazina.
Ndiyo mzee wangu. Ni mzee wangu kikweli mimi niko vizuri sasa hivi.
Maana nilitaka nikupe muda mrefu, lakini nikaona bado mtoto.
Ndiyo.
Sasa kama umetulia, niye nokuinha hazina nitakupa, lakini nikukwinha kwake ulonge cha ukae.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna maneno ya kuyalongela ukayalonge kuja hazina iliko.
Ndiyo mzee.
Kuna maneno ukayalonge.
Maneno tena mzee wangu?
Ehe. Bila maneno huidaha bule.
Maneno gani hayo?
Bila maneno huiwezi kuichukua. Kwanza mlango haufunguki.
Sawa sawa. Ndiyo mzee wangu.
Baada ya kufika pale kwenye hazina nilipokuelekeza, kuna maneno utasema hivi: Chalima, niye niza kukusola, ukansaidie mambo yangu, kanituma tata.
Ndiyo mzee wangu. Ndiyo. Ndiyo.
Nobwela kaidi Chalima niye niza kukusola ukanisaidie mambo yangu, kanielekeza tata.
Ndio. Ndio. Aha, kwa mzee wangu nikifika pale nikisema tu Chalima nie niza kukusola ukanisaidia mambo yangu kantuma tata.
Ukisema tu Chalima niye niza kukusola ukanisaidie mambo yangu, kanituma tata, mlango uvuguka.
Aha.
Koisola koitatako.
Sawa sawa. Da.
Kuhulika.
Nimekuelewa kabisa mzee wangu. Kwa mzee wangu nikitamka hivyo tu kwamba mlango unafunguka.
Ukatamka hivyo tu mlango uvuguka koisola. Haya.
Kwa mimi nashukuru sana mzee wangu.
Haya, kuhulika.
Asante sana mzee, nimeulika kabisa mzee wangu.
Haya haya.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, wite goya.
Basi amin inshallah mzee wangu.
Haya.
Basi Mungu ajalie mzee wangu.
Haya haya.
Haya haya.